Salimie jirani yako kulia na kushoto, mwambie Yesu ni mwema. Mwambie Yesu ni Bwana. Ni furaha yangu kukuletea neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 42 mstari wa 22 na wa 23. Fungua Biblia yako pamoja nami kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura 42, nitasoma mstari wa 22 na mstari ule wa 23. Isaya sura 42 mstari ule wa 22 na wa 23 ninasoma. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Narudia tena. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kuisikia na kusikia kwa wakati ujao? Somo letu siku hii ya leo linasema kufunguliwa kutoka vifungo vyote. Kufunguliwa kutoka vifungo vyote. Maandiko haya ambayo nimeyasoma kutoka kitabu cha Nabii Isaya ni maandiko ambayo nabii anayaandika wakati taifa la Israeli limechukuliwa utumwani Babeli. Kilichotokea ni kwamba kwa sababu ya uasi wa Israeli na kumwacha Mungu wao na kuanza kuabudu sanamu na miungu mingine walioikuta ya Wakanaani, Mungu wa mbingu na nchi aliwaachilia waende mikononi mwa adui zao. Kwa hiyo taifa kutoka kaskazini, jeshi kutoka kaskazini linaloitwa Ashuru likaja likaipiga Yerusalemu na Israeli kwa ujumla, na watu wakachukuliwa mateka. Kwa hiyo dhambi na makosa na maovu tunayoyafanya ndiyo yanayopelekea ulinzi wa Mungu uondoke kwetu, na adui anapata fursa ya kutuchukua mateka na kutufanya watumwa wake na kututesa kwa vile hatuna ulinzi wa kutosha. Vitu vitatu vimekuwa tatizo kwa Israeli. Dhambi imekuwa tatizo, makosa yamekuwa tatizo, maovu yamekuwa tatizo. Dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Mungu alikuwa amewaagiza Waisraeli watakapoingia katika nchi ya Kanaani wawaangamize wenyeji wote, wala wasioleane nao. Lakini walipoingia waliasi sheria na maagizo ya Mungu, wakawaacha hai Wakanaani, na pamoja na hayo wakaoa binti za Wakanaani. Makosa ni kutenda mabaya au mambo yasiyokubalika kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Kwa hiyo ni kufanya jambo lisilo sahihi Waisraeli walifanya makosa mengi walipoingia katika nchi ya ahadi, na hii inapelekea wao kwenda utumwani. Maovu ni hali ya kutenda mabaya, ni hali inayoondoa uzuri. Maovu ni dhambi iliyokomaa na ni dhambi ya kujirudia rudia, na hii humkasirisha sana Mungu. Neno la Kiebrania avon lina maana ya maovu, likileta tafsiri ya kwamba maovu ni dhambi ambayo imekomaa, inajirudia rudia na ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Katika andiko nimesoma, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Nataka nizungumze juu ya kuibiwa. Mtu anaweza kuwa kanisani ameibiwa. Mtu anaweza akawa na sali ameibiwa. Mtu anaweza kuwa haendi kanisani lakini ameibiwa. Kuibiwa ni kuchukuliwa mali yako bila ridhaa yako. Kuibiwa ni kuchukuliwa haki yako bila ridhaa yako, ama ukijua ama bila kujua. Huko ndiko kuibiwa. Mungu anazungumza na Waisraeli kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Isaya kwamba watu wangu wameibiwa. Angalia maeneo ambayo umeibiwa. Mwambie jirani yako, kuna eneo umeibiwa? Zungumza naye, je, kuna eneo umeibiwa? Je, ni eneo lipi umeibiwa? Katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Yesu anasema mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuiba ni kuchukua bila ridhaa. Kwa hiyo mwizi anapokuja, kazi yake ni kuchukua vitu vya watu bila ridhaa. Shetani kama mwizi aliyetajwa na Yesu katika kitabu hiki cha Yohana 10:10, anaiba baraka zako, anaiba afya yako, anaiba mafanikio yako, anaiba nyota yako. Huyu shetani ni mwizi. Wakati mwingine ameiba amani yako, anaweza akaiba amani kwenye ndoa, anaweza akaiba amani kwenye makanisa. Shetani huyu ni mharibifu, ni mwizi. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na utele. Sema amina kama unanielewa. Shetani anaweza akaja akakukuta una afya nzuri, mara kaiba afya yako. Wengine wamepata presha ya kupanda au ya kushuka, ni kwa sababu ya uharibifu wa shetani ambaye ni mwizi. Na leo ashughulikiwe kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema leo ashughulikiwe kwa jina la Yesu. Kazi ya pili Yesu anataja ya mwizi ni kuchinja. Kuchinja ni kuleta madhara kwa mtu. Mwizi anapokuja huwa na lengo la kuiba, lakini ikiwa mission yake ya kuiba haitakamilika sawa sawa, na katika maisha ya kiroho shetani ni mharibifu. Amewajeruhi wengi katika nafsi zao, amewajeruhi wengi katika mioyo yao, amewajeruhi wengi katika maisha yao, kwa sababu kazi yake huyu adui ni kuchinja. Na leo tunaharibu kazi zake katika jina la uweza la Yesu. Kama unanisikia popote ulipo, sema ameni, ameni, amen. Kazi ya tatu ya mwizi ni kuharibu. Kimsingi mwizi anapokwenda kuiba mahali, lengo lake ni kuiba, lakini kama mazingira ya mahali pale hayamruhusu kuchukua anachokitaka kwa urahisi, jambo analolifanya ama atavunja mlango ama atavunja geti, na kama pesa ziko kwenye sefu au sanduku rasmi la kuwekea pesa, kwa sababu shida yake ni kuiba, basi atabomoa. Shetani ni kama mwizi, ni muharibifu. Ameharibu ndoa za watu wengi, Ameharibu maisha ya vijana wengi. Tunakuwa na vijana wanatumia madawa ya kulevya, bangi na vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Shetani ni mharibifu, na leo ashindwe kwa jina la Yesu. Ndugu msikilizaji unayenisikia kupitia media, nataka nikwambie Yesu yuko mahali hapo, yuko tayari kukufungua na kukuweka huru kutoka uharibifu wote ambao adui amekuwekea, kutoka kila aina ya maumivu ambayo adui amekuwekea, kutoka utumwa wowote ambao adui amekuwekea. Jina la Yesu ni jina la uweza, litakuweka huru kama lilivyoniweka huru mimi, litakuweka huru kama linavyoendelea kuweka huru maelfu maelfu ya watu katika kanisa letu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo katika ibada hii ninaagiza kila kilichoibiwa kirudishwe kwa jina la Yesu. Katika ibada hii ninaagiza kila aliyechinjwa apone majeraha leo kwa jina la Yesu. Katika ibada hii ninaagiza kila kilichoharibika leo kikatengemae kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Katika kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 7 sehemu ya B inasema, ikiwa mwizi atapatikana, ikiwa mwizi atapatikana, basi itambidi arudishe mara mbili ya kile alichokichukua. Narudia tena, ikiwa mwizi atapatikana, itabidi arudishe mara mbili ya kile alichokichukua. Katika ibada hii leo ninamwamuru adui arudishe mara mbili kile alichokichukua. Kama alichukua afya yako, aiachilie mara mbili zaidi kwa jina la Yesu. Kama alichukua amani ya ndoa yako, aiachilie mara mbili zaidi kwa jina la Yesu. Kama alichinja nafsi yako na kukuachia maumivu mengi, leo upokee uponyaji dabodabo kwa jina la Yesu. Jamani, mwizi akipatikana arudishe mara mbili. Haleluya. Ili kurejesha kilichoibiwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji na mshiriki katika ibada hii, ili kurejesha kilichoibiwa, mambo matatu ni muhimu kuyafanya. Kwanza, kutambua kile ulichoibiwa. Huwezi ukarejesha usichokijua. Kwa hiyo tunaanza na kutambua kile ulichoibiwa. Na mimi nakusihi katika ibada hii, unaponifuatilia, anza kubaini kile ulichokipoteza, anza kubaini kile ulichoibiwa. Neema ya Mungu ni kuu, ikurudishie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hatua ya pili katika kurejesha ni ukiisha tambua kile ulichoibiwa, agiza kirudishwe. Agiza. Kuagiza ni kutoa amri. Agiza kirudishwe. Agiza kirudishwe. Ninamwamuru shetani arudishe afya yako. Ninamwamuru shetani arudishe amani kwenye ndoa yako. Ninaamuru shetani arudishe mafanikio yako. Ninamwamuru shetani arudishe nyota yako. Ninamwamuru shetani arudishe kibali chako. Leo amepatikana, arudishe mara mbili kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama mtu anaongoza au anatawala au ana cheo mahali fulani kwa kutumia nyota yako, namwagiza arudishe kwa jina la Yesu. Namwagiza arudishe mara mbili kwa jina la Yesu. Mwizi akipatikana atarudisha alichokiiba maradufu. Sema amina, amina, amina. Kila kilichoibiwa kirudishwe. Ikiwa umekuwa kwenye mahusiano na mahusiano yako yameingiliwa, na agiza urejesho kwa jina la Yesu. Ikiwa umekuwa kwenye ndoa na ndoa yako imeingiliwa na mchepuko, mpango wa kando, na agiza irudishwe kwa jina la Yesu. Iko neema ya urejesho siku hii ya leo, utapokea dabo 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 kwa jina la Yesu. Hatua ya tatu katika kurejesha kilichoibiwa ni wewe kukipokea, kukimiliki na kukitunza. Leo utarejeshewa kila kilichopotea.
Leo utarudishiwa kila kilichopotea. Kwa sababu hiyo ni wajibu wako kukipokea, kukimiliki na kukitunza. Unakipokea kwa sababu ni haki yako na Mungu anakurudishia. Unakimiliki kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ukimiliki. Lakini unakitunza ili kisichukuliwe tena. Asikiae na aseme amen. Asikiae na aseme amen. Nabii Isaya anasema jambo lingine. Anasema lakini watu hawa ni watu waliotekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Nichukue kipengele waliotekwa, na sehemu ile ya mstari mwishoni anasema wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wana wa Israeli walipochukuliwa utumwani Babeli, hakuwepo miongoni mwao aliyemlingana Bwana na kumwambia Bwana, turudishie uhuru wetu, turudishe Yerusalemu, turudishe Israeli. Ndio maana nabii anatoa unabii akisema watu hawa wametekwa, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mateka ni nani? Mateka ni mtu anayeendeshwa kwa amri na maelekezo ya kikatili ya mtu mwingine. Mateka, captive, ni mtu anayeendeshwa kikatili kwa amri na maelekezo ya mtu mwingine. Kwa lugha nyingine ni mtu aliyenyimwa uhuru. Kwa lugha nyingine mtu huyu ni mtumwa. Biblia inatuambia ya kuwa wana wa Israeli wakakaa Babeli utumwani. Sikiliza, shetani analo jeshi, na jeshi hili ni la kwake yeye akiwa kiongozi pamoja na malaika theluthi moja alioasi nao kule mbinguni. Na kwa vile walipoteza fursa ya wao kuwa mbinguni au kuingia mbinguni, na wakijua ya kuwa wamehukumiwa hukumu ya milele ili waende kwenye jehanamu ya milele, ni wakatili, hawana mfano. Lengo lao ni kuhakikisha kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anapoteza fursa ya kuishi na Mungu milele mbinguni kama wao walivyopoteza. Kwa hiyo shetani ni mkatili, ndio maana anaitwa muuaji. Shetani ni mbaya, ndio maana anaitwa mharibifu. Shetani halali usiku na mchana akitafuta watu awaangamize. Katika ibada hii ya leo ninalo neno la kinabii. Bwana atakutoa katika hali ya umateka wa adui katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa adui ana silaha za vita, na tunaona tabia yake ni mkatili, hana huruma, na sauti yake ni sauti ya kutisha. Biblia inasema sehemu nyingine huja kama simba au ngurumaye, ingawa sio simba, kama simba au ngurumaye. Lengo lake ni kuogofya, lengo lake ni kutisha ili apate mateka. Na anatisha ili watu waogope, na wakiogopa wawe mateka katika mikono yake. Analeta dhiki na maumivu na utungu kama vile wa mwanamke kujifungua. Lakini lengo lake huyu ni kuteka nyara na kuwachukua watu wa Mungu kuwa mateka wake. Na katika ibada hii nina uhakika Mungu atawatoa watu kuwa mateka. Mungu atawaweka mateka kwa uhuru kwa jina la Yesu. Nasema muda wa kukaa gerezani umeisha, muda wa kukaa katika kifungo umeisha, muda wa kukaa unatumikishwa na adui umeisha. Leo unatoka katika jina la Yesu. Watu wanaotumia madawa ya kulevya ni mateka. Wangelipenda kuacha lakini hawawezi kuacha kwa sababu ni mateka, lakini jina la Yesu litawaweka huru. Watu wanaofanya biashara ya ngono na kujiuza, hawa watu ni mateka. Wangelitamani kuchomoka humo, Lakini hawatoki kwa sababu wamefungwa, ni watumwa, ni mateka, hawako huru. Lakini jina la Yesu litawaweka huru. Yesu alisema na Wayahudi waliomwamini akawaambia, mwana wa Mungu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Na leo natangaza uhuru kweli kweli, naagiza uhuru kweli kweli katika jina la Yesu. Zaburi ya 124 mstari wa 7. Zaburi ya 124 mstari ule wa 7. Ndugu msomaji na msikilizaji, twende pamoja katika Zaburi ya 124, nasoma mstari wa 7. Biblia inasema, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa windaji, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Niko hapa kutangaza uhuru kwa mateka. Niko hapa kutangaza uhuru kwa mateka. Niko hapa kuwatangazia wale waliofungwa na kushikiliwa na mtego kama ndege uhuru wao. Na Roho wa Bwana leo atawafungua. Na leo Roho wa Bwana atawatoa katika mahali au maeneo mlioshikiliwa kwa jina la Yesu. Namba 3, Nabii Isaya anasema jambo lingine la tatu. Watu hawa wamenaswa katika mashimo. Watu hawa wamenaswa katika mashimo. Shimo ni nini? Shimo ni eneo la kutumbukia au la kuzika. Tunapozungumza habari ya shimo, tunazungumza juu ya eneo linaloenda chini ya ardhi, eneo tupu linaloenda chini ya ardhi ambalo linatumika kwa ajili ya kutumbukia au kwa ajili ya kuzika. Na mimi nataka niseme, chochote kilichozikwa shimoni leo kitafukuliwa kwa jina la Yesu. Kama nyota yako imezikwa shimoni leo itafukuliwa kwa jina la Yesu. Natangaza leo Mungu atakuweka huru. Nilikutana na baba mmoja katika huduma ya maombezi. Anasema, nimejitahidi kwa miaka ya kutosha zaidi ya 10, lakini sifanikiwi kiuchumi. Na hii imenipa shida, hata sijui nifanyeje. Kila nikipata mtaji, nikianzisha biashara, mtaji unaisha. Kuna wakati nikafanikiwa kupata viwanja viwili mjini kwa bei ndogo, lakini vile viwanja badala ya kuviendeleza nijenge, nimeviuza kwa hasara. Huyu mtu yuko katika shimo. Sasa nilipokuwa ninaomba Mungu ili nimhudumie, ndipo nikagundua, mnisikilize vizuri, ya kwamba sehemu ya pesa yake ilizikwa kaburini. Na mtu mmoja alipogundua mtu huyu ana nyota ya biashara, akamwagiza, nahitaji uniazime pesa zifuatazo. Katika pesa utakazoniletea, noti ya 10,000 iwepo, noti ya 5,000 iwepo, noti ya 2,000 iwepo, noti ya 1,000 iwepo, sarafu zote ziwepo, kuanzia 500, 200, 100 na sarafu ya shilingi 50. Na huyu mtu bila kujielewa akapeleka. Wakati namuombea, ndipo yule mchawi akishirikiana wenzake walisema, tulitafuta kitu tukachonga kama jeneza kadogo kamfano, tukachukua hizo pesa zake, tukachukua na mdoli unaomwakilisha yeye, tukavifunika kwenye nguo nyeupe mithili ya sanda, tukaweka kwenye lile jeneza. Saa 8 za usiku tukazika kwenye makaburi ya eneo fulani. Tukasema hivi, kama tunavyozika jeneza hili lenye mdoli na pesa, ndivyo tunavyomzika Mr. fulani kiuchumi, kimaisha, asifanikiwe. Badala yake nyota yake ya utajiri tuitumie sisi. Badala yake mafanikio yote ambayo angeyapata duniani yahamie kwetu. Kwa hiyo huyu mtu mambo yake yalikuwa yanakufa kufa, Miradi yake inakufa kufa, mipango yake inakufa kufa, kwa sababu alishazikwa kwenye shimo. Leo natangaza kila kilichozikwa kifufuliwe kwa jina la Yesu. Kila kilichozikwa kitolewe shimoni kwa jina la Yesu. Shimo ni eneo la kutumbukia, shimo ni eneo la kuzika. Leo Yesu aliyefufuka na Yesu aliyefufua Lazaro na wengine atafufua ndoa yako, atafufua uchumi wako, atafufua mipango yako, atafufua kila kilichoko kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Katika shimo kutumbukia ni rahisi, lakini kutoka ni shughuli inahitaji kupambana. Katika ibada hii tutapambana leo na malaika watakuwepo kutusaidia. Oh, damu ya Yesu itakuwepo kutusaidia. Utatoka na ndoa yako iliyozikwa kwa jina la Yesu. Hapata kuwepo na mchepuko tena kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina kama unanielewa. Ili mtu atoke shimoni ni lazima awe na juhudi za makusudi za kutoka shimoni. Mathalan, kama mimi ningekuwa shimoni, ningehitaji mle shimoni kuwa na kamba, na ningeirusha ile kamba ikaenda kujizungusha kwenye mti, na mimi ningeanza kuvuta, kucrawl kwa kutumia ile kamba kutoka shimoni. Bwana amenituma nikutoe shimoni. Unajua, mtu ambaye hayuko shimoni anachoweza kufanya ni kuchukua kamba akamrushia mtu aliyeko shimoni, halafu akaanza kumvuta, anamvuta, anamvuta, anamtoa. Bwana amenituma nikutoe leo. Mahali popote uliponaswa nitakutoa leo. Mahali popote uliposhikiliwa nitakutoa leo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yako mashimo mengi. Ulevi ni shimo limeshikilia watu, tena ni shimo lenye matope. Mtu anajitahidi kutoka, nimeacha kabisa pombe, sitakunywa tena, anakuta yumo humu anacheza kwenye shimo hilo, amelewa tena. Mtu mmoja nilimwombea, alikuwa anasumbuliwa sana na roho ya ulevi. Alikuwa akianza kunywa pombe, anakunywa pombe, pesa zote zinaisha. Pesa zikiisha, anaanza kunywea. Yaani anaenda kwa uza pombe, anaambia nina godoro. Kwa hiyo anakunywa pombe mpaka thamani ya godoro inaenda. Baadaye anaambia na kitanda, anakunywa pombe mpaka kitanda kinachukuliwa. Anaendelea kunywa pombe mpaka furniture za ndani ikiwemo makochi, viti, kila aina ya meza vinachukuliwa. Anaendelea kunywa pombe mpaka sufuria na mabeseni na ndoo zinachukuliwa, mpaka majiko ya kupikia yanachukuliwa. Ananiambia alikuwa mtumwa wa pombe kiasi kwamba anaingia kwenye chumba anakijaza, lakini akianza kulewa kama ni miezi miwili mitatu sita, atahakikisha chumba kimebaki tupu kama alivyokikuta. Na akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga yule akamwambia, nakupa dawa kwa pesa kubwa, na dawa hii itakusaidia kuacha ulevi. Halafu yule mganga wa kienyeji akamwambia, lakini dawa hii ina masharti. Sharti lake ni hili: siku utakayokunywa pombe utakufa. Kwa hiyo akaondoka amelipia pesa za kutosha, na aliporudi nyumbani alijitahidi wiki ya kwanza hakunywa pombe. Wiki ya pili rafiki zake wanampitia kwenda kwenye pombe, anasema niko kwenye dozi ya mtaalamu, nikiharibu dozi nitakufa. Lakini kuelekea mwisho wa wiki ya pili, siku moja akawasindikiza rafiki zake kwenda baa. Walipofika wenzake wanakunywa, yeye anakunywa soda. Lakini baadaye akasema ngoja nijaribu. Alipojaribu na kubaini ya kwamba hakufa, akarudia kuwa mlevi mara mbili zaidi. Mganga hawezi kukusaidia, mtaalamu hawezi kukusaidia kutoka shimoni, kwa sababu na yeye yuko shimoni. Liko jina la Yesu Kristo. Wako watumishi wa Yesu Kristo walishawekwa huru kweli kweli, na hao wamepewa commission, wamepewa agizo, wamepewa maelekezo ya kuwatoa watu shimoni katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtu Akiwa desperate, akiwa kwenye hali ya kukata tamaa, akiwa kwenye hali ya kufadhaika na kuchanganyikiwa, akaletwa katika ofisi yangu, nikamwombea. Mwaka uliofuata alijenga nyumba toka msingi mpaka kupaua na finishing yote na kuhamia ndani ya miezi 6. Nyumba nzuri ya kisasa mpaka na kuweka rangi na kuweka furniture. Kwa nini? Yesu anawatoa watu shimoni. Na ninakuhubiri neno hili kwa sababu muda wa Bwana kutoa shimoni umefika. Utolewe shimoni, kwenye shimo la ulevi utolewe, kwenye shimo la uzinzi utolewe, kwenye shimo la ushirikina utolewe, kila ulikoshikiliwa utolewe kwa jina la Yesu. Zaburi ya 57 mstari wa 6. Mashimo hutumika kuwanasa watu, kama vile wale wanaowinda wanyama wakiona hawa wanyama ni hodari katika kukimbia, sio rahisi kuwakamata kwa kuwafukuza, huwa wanachimba mashimo makubwa kwenye njia ambazo wanyama wanapita. Halafu mnyama akifika anatumbukia mle shimoni, tayari ni mateka. Shetani naye huwachimbia watu mashimo. Na leo kuna neno la Bwana la kinabii katika Zaburi ya 57 mstari wa 6. Mawakala wa shetani huwachimbia watu mashimo. Biblia inasema, Zaburi ya 57 mstari wa 6, wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia wao wenyewe ndani yake. Leo nina neno la kinabii. Kila mchawi aliyekuchimbia shimo atumbukie yeye mwenyewe. Kila mshirikina aliyekuchimbia shimo atumbukie yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Wakati naomba nikaona watu watatu, mambo walioyafanya, walienda kwa mchawi. Watu wanasema mtaalamu, wataalamu wengi ni wachawi. Kaenda kwa mchawi, wakapewa vitu vya kuleta kwenye ofisi ya yule ndugu. Walipoingia mle ofisini, wakaipaka ile meza dawa, wakapaka na kile kitu, halafu wakasema maneno ya kiibada ya kishetani. Halafu yule mtu ghafla, bosi wake akasema haustahili kuwa hukutoka. Akatolewa kwenye nafasi yake ya juu, akarudishwa huku kwa customer care, huku kwa huduma kwa wateja na maulizo. Yaani ni kama vile mtu anaanza kazi. Na huo ndio uharibifu ambao adui anaufanya. Unanisikia? Huo ndio uharibifu ambao adui anaufanya. Halafu ndani ya muda huo huo wale wabaya wake wakachukua ofisi yake. Mmoja akawa mkuu wa hiyo ofisi, mwingine msaidizi, na mwingine mmoja wa wafanyakazi kwenye ofisi hiyo. Cheo cha mtu kimehamishiwa kwa mtu mwingine. Leo itaeleweka kwa jina la Yesu. Leo itaeleweka kwa jina la Yesu. Mungu alinipa neema ya kuwaona wale watu na sura zao, na ili nijihakikishie na kile nilikuwa naona, nilienda mpaka pale ofisini nikiwa namtafuta huyu niliyemwombea, kwa lugha ya kumtafuta niliyekuwa namwombea. Nilipoambiwa ametoka, basi nikaomba nikutane na hao ambao ninao. Kamtafuta mmoja wao, nilipofika mlangoni akasema usiingie, komea hapa. Nikamwambia nina shida lakini ya kuifahamu ofisi yako, kwa sababu ni ofisi ambayo pia hata mimi nahitaji kuhudumiwa na. Akasema hapana, kama mambo yote tukusikilize kule nje, sio humu ndani. Nikasema lakini kwa vile na mimi ni mteja, ni muhusika wa ofisi yako, kwa lugha moja au nyingine ni mdau, tafadhali sana niingie nitambulishe nani mkuu wa kitengo hiki, mnafanya nini na nini. Akasema tumalizie hapa mlangoni, mimi ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, twende. Akanitoa, yani hata sikuweza kutumia muda mle. Aliponitoa nikafika sehemu wateja wanasubiri kuingia kwenye ile ofisi. Nikasema basi nitakaa kwenye hivi viti hapa. Akasema twende nje kabisa ya ofisi yetu, shirika letu. Wachawi wanajua watumishi wa Mungu wa kweli.
Na leo nitawapiga na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Nikamwambia, lakini hiyo ofisi simemaanishwa wadau wahudumiwe, nipe fursa. Akasema hapana, utakuja siku nyingine. Kama una shida tuite ofisini kwako, tutakuja kuzungumza na wewe ofisini kwako. Tunabeba jina kuu lipitalo majina yote, jina la mwanaume Yesu. Na mimi nilimtangazia yule mtu mara baada ya kutoka pale, amefunguliwa kutoka kwenye kila hali ya kunaswa, na waliochukua kiti chake wanakirudisha, watake wasitake. Kama unanielewa sema amen. Wanarudisha, wapende wasipende, kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekufanyia hiana, yeyote aliyekufanyia ubaya, namwagiza arejeshe nafasi yako, arejeshe nyota yako, arejeshe baraka yako, arejeshe utajiri wako, arejeshe afya yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simuombi na mwagiza. Isaya anasema watu hawa wamefichwa katika magereza, maana yake wamewekwa kifungoni. Gereza ni eneo linalomlazimisha mfungwa kufuata utaratibu fulani, mara nyingi si mzuri kwake, na mara nyingi unaandamana na adhabu na mateso. Gereza linamnyima mtu uhuru. Gereza linamfanya mfungwa awe mtumwa, mtu wa kuteseka, na hana hiari yake mwenyewe, na vyote anavyofanyishwa ni kwa shuruti. Na mkuu wa gereza ndiyo mwenye amri ya mwisho juu ya wafungwa wote. Na shetani ni mkuu wa gereza. Shetani anatesa watu, shetani anaonea watu, shetani amefunga watu, shetani amenyima watu uhuru, shetani anaendesha watu. Natangaza liko jina la Yesu linaweka watu huru. Mwana wa Mungu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kama unanielewa sema amen. Dhambi ni gereza. Watu wameingia kwenye dhambi zinazowang'ang'ania, ni gereza. Hawatoke humo na hawawezi kutoka humo isipokuwa wamelipokea jina la Yesu. Magonjwa sugu kama vile HIV, kama vile pressure ya kupanda na kushuka, kama vile moyo kupanuka, kama vile kisukari, kama vile asthma, kama vile sickle cell anemia, ni magonjwa ambayo adui ameyageuza kwa gereza na watu wanateseka humo, lakini liko jina la Yesu litawatoa watu humo. Laana na mikosi isiyoisha ni gereza. Watu wanakuwa kwenye laana, kwenye shida, kwenye ugumu, kwenye mikosi isiyo na mwisho, lakini liko jina la Yesu litawatoa humo. Kupoteza kibali na kuwa na hali ya kukataliwa. Kila unakoenda watu wanakukataa, kila unakoenda watu wanakusema vibaya, kila unakoenda watu wanakuinukia, ni gereza. Liko jina la Yesu litakutoa humo. Jina la Bwana libarikiwe. Kupoteza heshima yako. Kila mtu anastahili heshima. Ukiwa kwenye mazingira ambayo umepoteza heshima, kila mtu anakudharau, kila mtu anakuona hufai, uko ndani ya gereza. Jina la Yesu litakutoa humo. Haleluya. Katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 17 tunakutana na Petro akiwa amekamatwa. Matendo ya Mitume sura ya 12 inaanza na Herode anamuua Yakobo kwa kumkata kichwa. Shingo yake ilikatwa, Yakobo akafa. Alafu Petro akakamatwa kama kiranja mkuu wa mitume akakamatwa. Na alipokamatwa akawekwa kwenye gereza, akawa chini ya ulinzi wa askari 17 wanamlinda mtu mmoja, na kukawa na mageti 4 ambayo yumo ndani yake, na akawa kwenye hali ambayo ni desperate, hali ambayo kimsingi ni ya kukatisha tamaa. Jina la Bwana litusaidie. Haijalishi hali mbaya kiasi gani ulio nayo, ya kukatisha tamaa kiasi gani ulio nayo, liko jina la Yesu litakuweka huru. Mwana wa Mungu akiwaweka huru, Yohana 8:32, mtakuwa huru kweli kweli. Na Yohana 8:36, mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize. Petro akiwa amelala usiku wa manane, Mungu wetu anakuja kwa surprise. Sema amen. Leo Mungu wetu atawatokea adui zako kwa surprise. Watapigwaje? Watakomaje? Ndipo malaika wa Bwana akaingia ndani ya nini? Ndani ya gereza. Moja kwa moja mahali alipo Petro. Mungu wetu huwa anawaloketi watu mahali walipo. Mungu atakupata mahali ulipo. Kwenye kiti ulichopo Mungu atakutembelea. Kwenye sehemu uliyopo unayenisikiliza kwa media, Mungu atakutembelea. Sema amina, amina. Malaika wa Bwana alipofika akamwamsha Petro. Petro, amka! Amka utoke gerezani. Amka utoke kifungoni. Amka utoke kwenye shimo. Haleluya. Petro akaamka. Kama vile anaota ndoto, akaambiwa vaa nguo yako, akavaa nguo yake. Alafu akaambiwa vaa na viatu vyako, akavaa. Akaambia uachi kitu, chukua na mkanda ujifunge, akachukua mkanda akajifunga. Yaani alipoamshwa tu na malaika, minyororo yote ya mikononi na miguuni ilimwanguka. Leo kila aina ya minyororo itakuacha. Minyororo iliyofunga nafsi yako na ufahamu wako itaanguka. Minyororo iliyofunga mikono yako kiasi kwamba kazi zako haziendi, hiyo minyororo inaanguka sasa kwa jina la Yesu. Minyororo iliyofunga miguu yako kiasi kwamba njia zako hazina mafanikio, leo itaanguka kwa jina la Yesu. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kutoka kwenye vifungo vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile anaota, akatoka geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, huyu anatoka, anaenda, akafika kwenye geti la lango la mji. Akasema, malaika akamwambia endelea. Leo Mungu atakufungua ili akuache uende zako huru kwa jina la Bwana. Na Biblia inatuambia akaenda akawakuta wanakanisa wanaomba. Kumbe kufunguliwa kunakuja kutokana na maombi. Sema amen. Nimejipanga leo nikuombee ufunguliwe. Utafunguliwa kiroho, utafunguliwa kimwili, utafunguliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Pointi ya mtu akiwa mawindo kila mara ana vita. Vita asubuhi, vita mchana, vita jioni, vita usiku. Kuwindwa hakuna utulivu hata kidogo. Shetani anawawinda watu kiroho ili wasimjue Mungu. Shetani anawawinda watu kimwili ili miili yao isiwe na afya njema wala wasiwe na utulivu. Shetani anawawinda watu kwenye nafsi ili watu hawa wakose amani na utulivu kwenye nafsi zao. Katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52. Ndugu msikilizaji, nakaribia kumaliza, nisikilize kwa makini. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52. Fungua usome pamoja nami kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52. Mstari unasema hivi: walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege. Ndege ni kiumbe anayewindwa sana, anawindwa na wakulima. Hawataki ale mtama wala mpunga wao wala nafaka zingine zilizoko shambani. Lakini ndege pamoja na kuwa na vita na wakulima, ana vita na wasaka kitoweo, anawindwa kwa ajili ya kitoweo. Lakini kana kwamba haitoshi, ndege kama kiumbe anayetoa nyama anawindwa na wanyama wengine wala nyama. Kibibilia, mwindaji ni nani? Mwindaji ni mchawi. Wachawi wote wapigwe kwa jina la Yesu. Nasema wachawi wapigwe kwa jina la Yesu. Na wewe uliyeko mahali hapo unaweza kusimama tunapokwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kufunguliwa. Kila aina ya mtego, vunjika, vunjika, vunjika. Ni saa ya kukata mitego, ni saa ya kukata minyororo, ni saa ya kukata vifungo, ni saa ya kubomoa milango ya gereza.
Baini maisha ulionayo sio ya kwako. Tamka neno, tamka neno. Nimesema ziko hatua tatu za mtu kutoka kifungoni. Hatua ya kwanza ni kubaini hali aliyonayo sio ya kwake, ni kubaini mahali alipo sio pa kwake, ni kubaini maisha anayoishi sio ya viwango vyake. Akibaini hiyo, anachukua hatua ya pili, kuamua sasa kubomoa kila aina ya kamba zilizomshikilia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na agiza kila aina ya vifungo, vifungo kwenye fikra vivunjike kwa jina la Yesu, vifungo kwenye ufahamu na giza lilotiwa kwenye ufahamu viondoke kwa jina la Yesu. Lakini liko jina la Yesu litakutoa. Pambana, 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 pambana. Saa ni hii na siku ni hii iliyokubalika mbele za Bwana ya wewe kufunguliwa. Kasirika, pambana. Hakuna mtu anapambana na adui yake akimchekelea. Huwezi kumchekelea aliyokutesa. Kasirika, kasirika, kasirika. Amuru, agiza, piga, kata, bomoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Liko jina la uweza, jina la watu kufunguliwa ni jina la Yesu Kristo. Watu watoke kila mahali walikokamatiliwa, minyororo vunjika, vifungo vya kwenye miguu na njia zako vunjika, mikatale vunjika, kamba za kwenye mikono na miguu vunjika, minyororo kwenye mikono vunjika, minyororo kwenye ufahamu, akili iliyofungwa vunjika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya ndege kukata kamba aruke kwa uhuru, ni saa ya kutoka mashimoni kwa jina la Yesu Kristo. Ninaagiza kila mtu aliyefukiwa shimoni atoke mara moja shimoni. Ninaagiza kila mtu aliyeshikiliwa shimoni atoke mara moja shimoni kwa jina la Yesu Kristo. Shimo la matope, shimo la uchafu, toka mara moja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka, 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 funguka. Shando rabaseke, rokala bashando. Tukiendelea kuomba namna hiyo, tukiendelea kuomba namna hiyo, nataka niombe na watu wenye magonjwa sugu, yeyote mwenye sickle cell na yeyote mwenye asthma, njoo hapa mbele. Sickle cell, asthma, roba shando ramaseke robi amona tela mashanda. Bwana amenituma nikuweke huru, Bwana amenituma nikufungue, Bwana amenituma nikutangazie uhuru wako. Yeyote mwenye asthma njoo hapa mbele, yeyote mwenye kisukari njoo hapa mbele. Uko mtu hapa nakutana na wewe, haumalizi mwezi hujaugua homa. Homa inakupata mara mbili, mara nyingine mara tatu kwa mwezi. Mungu anakuhitaji kwenye madhabahu. Fanya haraka, fanya haraka. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa. Sio jalala wala store ya UTI. Njoo ufunguliwe. Jesus. Mungu uliye hai, Mungu wa uweza, Mungu uliyesema nami na kuniambia leo ni siku ya watu hawa kufunguliwa. Na kushukuru Baba kwa kuwa nikiomba unanisikia. Hata sasa najua unanisikia. Kwa neema ya ajabu iliyomo ndani ya jina hili kuu la Yesu Kristo, ninaamuru kila aina ya ugonjwa, ninaamuru kila aina ya uvimbe, uvimbe kwenye moyo uliopanuka, uvimbe kwenye tumbo hili, ninaamuru kutoweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila aina ya roho ya ugonjwa, sickle cell anemia, anemia kuishiwa damu, kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa ni lymphocytic leukemia, naagiza uponyaji mara hii kwa jina la Yesu. Ninaagiza chembe chembe nyekundu za damu kukaa sawa sawa na kuongezeka. Ninaagiza chembe chembe nyeupe za damu kukaa sawa sawa na kuongezeka. Na achilia uponyaji, ponyaji katika mifupa, ponyaji katika misuli, ponyaji katika kifua, ponyaji katika kila eneo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uponyaji wako na kufunguliwa mara hii. Pokea uponyaji wako na kufunguliwa mara hii. Pokea uponyaji na kufunguliwa mara hii. Nguvu zozote za giza zinazokushikilia, nazipiga madhabahu za giza, nazipiga madhabahu za kichawi, nazipiga madhabahu za kipepo, naziagiza zikuachilie kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho ya udhaifu na iagiza ikuachilie. Funguka uwe mzima. Ninaagiza moyo kukaa sawa. Kila aina mateso kwenye moyo yaondolewe, afya ikae sawa. Ninaagiza uponyaji katika moyo wako. Funguka uwe mzima. Funguka kuanzia utosi wa kichwa hadi wa mguu.
Pokea uponyaji, kila aina ya pepo, kila aina ya nguvu za giza. Roshi makata labo, toka mara moja. Ninawasha moto, ule moto ulao, ule moto ulao, pepo toka, toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru. Roho ya magonjwa mwache huru, roho ya kichawi mwache huru. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Nalipungua, naliponya tumbo hili kwa jina la Yesu. Naamuru kunyauka. Pokea kufunguliwa, pokea uzima na uponyaji. Kila aina ya kuonewa, kila aina ya kuteswa, kila aina ya maumivu, punguka katika jina la Yesu.
Nikawa natibiwa sindano 24 kwa siku moja. Mungu alinisaidia kupitia maombi, nikawa naomba mimi mwenyewe kitandani, nilikuwa na Biblia, sikuwa ninashindwa kusoma wala kula, lakini ni mgonjwa sana, nimehangaika sana, hata ikafikia nikamshirikisha Baba katika maombi yangu. Mungu amenisaidia, kila nilikuwa nikipita kwenda kliniki, nikienda nakuja namwambia Baba ananiombea. Lakini kwa kipindi hiki nilichoenda, napenda kumshukuru Mungu, maana yaani ushuhuda wangu ni mwingi na ni mrefu, utachukua muda kama itabidi ni useme wote, ila naomba tu niufupishe. Nimepita kwa mara ya mwisho, akaniambia ukitaka kwenda upite, lakini sikuweza kupata nafasi kwa sababu nauli yangu ikawa ndogo, nikapitiliza. Nikaenda kupima vipimo vikubwa kuangaliwa kwamba ni tatizo gani linalonisumbua. Walivyoenda kuangalia kweli waliona nilikuwa na tatizo lingine, pingili za mgongo zimepishana, moyo, yani magonjwa yakawa mengi. Kwa awamu niliyoenda baada ya kupita kwa Baba, wameenda kuona ugonjwa, yani hali ya mwili inaendelea vizuri na damu wakawa wanatoa bila usumbufu aina yoyote. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu azidi kututia nguvu.
Piga makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshuhudia Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa ni tarehe 16, 19 nilienda hospitali government, nilienda kupima. Baada ya kupima nikarudisha majibu kwa daktari. Baada ya kufika kwa daktari nilipiga x-ray, wakaniangalia moyo wangu ulivyo, figo zilivyo na kila kitu. Daktari akasema kwamba figo ziko vizuri, kila kitu kiko salama, ila isipokuwa moyo umeanza kupanuka kwa sababu ya pressure imeshakuwa ni ya muda mrefu sana, ulikuwa hujaigundua. Basi nikapewa dawa nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nilitumia, nilikuwa nimevimba mwili mzima, macho, yani kila kitu nilikuwa nimevimba. Nilipotumia dawa zile, dawa zile zilinizingua sana. Nilitumia kwa muda wa siku 3, zile dawa nikaziweka kando, nikapiga maombi. Nikamwambia dada, hapana, hizi dawa zinanisumbua sana, zinaniumiza, ngoja niziache nione Mwenyezi Mungu atakachonitendea. Toka siku hiyo sijameza dawa na namshukuru Mungu niko salama, naendelea vizuri. Na kila ninapopima BP sasa hivi iko sawa. Namshukuru Mungu kwa matendo.
Uliombewa, ulikuja kuombewa, hukuombewa?
Niliombewa na mchungaji na hapa kanisani nilikuwa nakuja tunapiga maombi ya jioni. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki. Piga makofi kwa Yesu. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto. Ilikuwa Jumapili moja nilikuja naye, nyama zilikuwa zimeota kichwani. Ukimwangalia unasema hivi huyu mtoto kweli ni mzima. Lakini leo namshukuru Mungu mpaka sasa kichwa kiko vizuri.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hizi ni kazi anafanya Yesu Kristo Mnazareti. Namba zangu za simu ni 0754 0754 mtandao wa Voda 75 40 32, 0754 75 40 32. Kwa mtandao wa Tigo ni 0715 75 40 32, 0715 75 40 32. Kwa mtandao wa Airtel unaweza kunipata kwa namba ya simu 0785 661 832, 0785 66 18 32. Naweza kunipata kwenye Facebook na peji mbili, kuna Julius Kiyuga, Julius ya US, Julius Kiyuga na Julius Paul Kiyuga. Naweza kunipata kwenye mtandao wa YouTube kwa anwani ya Bishop JP Kiyuga. Mungu awabariki. Karibu tena na tena kwa huduma ya maombezi katika jina la Yesu. Amen.